Sababu za kimazingira. Okejepha anakuja hapa, hajawahi kukaa Tanzania, hajui mazingira, vipi kuhusu vyakula, hali ya hewa, umeona eh? Kwa hiyo anaweza kaja hapa akafeli kutokana na sababu za kimazingira, sio kwa sababu za kiwango. Kwa maana ya kiwango, sina mashaka na kiwango cha Nandi Augustine Okejepha. Ni moja kati ya viungo wazuri sana, na Simba wamekuwa na matatizo sana kwenye eneo la kiungo cha uzuiaji. Ndio maana unaona wanaacha karibia wachezaji watatu.
Ni namba 6 pase
Yeah, of course.
box ama box to box.
Yaani bahati nzuri ni central midfielder. Central midfielder anaweza akachukua majukumu ya holding, anaweza akachukua majukumu ya box to box, na anaweza akachukua majukumu ya defensive midfielder. Unajua, yani ni viungo watatu tofauti ya ujue holding, defensive midfielder na central midfielder na box to box midfielder. Box to box midfielder atacheza kwenye maboksi yote la kwao na la mpinzani, ambapo Mzamiru Yassin yupo, alikuwepo Sadio Kanouté, simuona vizuri, wameshindwa kuweka out. Lakini Okejepha ana uwezo wa kucheza kama holding, yani kuna muda timu ikiwa ina press yeye anajua namna ya kuituliza timu, lakini kuna muda timu inaweza ikawa inashambuliwa afu mabeki wanakosa support, yeye ndo akawa anailinda ile back four ama back two kulingana na approach ya mwalimu, kwa sababu kuna walimu wengine wanapenda kushambuliwa na mafull, wanapenda kushambulia na mafull back. Kwa hiyo mabeki wanabaki wawili kwa maana ya rest defense. Wale mabeki wawili wanatakiwa kulindwa na kiungo mkabaji. Ni nani? Ndio Augustine Okejepha ambaye kiuhalisia amekuwa na kiungo kizuri akiwa Rivers United. Kwa hiyo kwenye eneo hilo sina shaka, lakini football ni mchezo ambao hautabiriki. Anaweza akaja hapa na akafeli. Ndio mpira ulivyo. Yaani mtu asishangae mtu anatoka huko Nigeria afu anakuja hapa na afaulu. That is football na ni kitu cha kawaida. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo huo ndio uhalisia, lakini kwangu mimi kwa umri aliokuwa nao miaka 20, uwezo alioonyesha kwenye mashindano, experience ya kutosha, exposure, anaweza kaja Simba na akafanikiwa. Simba kwa kweli msimu huu wamejipanga, hasa kwenye sera ya usajili, wamebadilika kabisa. Na hicho wanachokifanya hivi sasa walitakiwa kifanye miaka 4 baada ya mafanikio, ndio walitakiwa wafanye hivi.
Kulikuwa kuna tunaweza kusema malalamiko ama maoni ya baadhi ya mashabiki wa michezo hapa nchini Tanzania kwamba Simba vijana kina Kisambia, kina Barua, kina Baraka walikuwa hawapewi nafasi. Hivi sasa tunaona katika usajili mpya wa Simba vijana ni wengi. Ni wakati sahihi kwa vijana kupambana.
Yeah, of course.
Benchi mpya ya ufundi, wachezaji wapya.
Mpira wa kisasa unahitaji vijana. Unaona Spain, unaangalia mashindano ya Euro. Mashindano ya Euro yana vijana wawili ambao hivi sasa wanawika sana kwenye kosi ya Spain. Yupo mwana mdogo Nico Williams na yupo bwana mdogo Lamine Yamal. Ni kuanzia miaka 20 kushuka chini. Si bora vizuri, bado vijana wadogo. Alafu nani De La Fuente alichokifanya akamuongeza Rodri. Miaka 20 bado wadogo kabisa. Si bora vizuri. Lengo na madhumuni ukitengeneza setup ya timu wale wakupe balance kwenye kushambulia na kushambuliwa. Wakati mnashambuliwa mnatengeneza setup kuanzia juu. Yaani wale wafanye pressing. Si umeona vizuri? Wahakikisha wanafanya pressing kuwaforce wapinzani wafanye makosa ili waweze kuwaadhibu. Sasa ukiwa na mchezaji ambaye ana umri mkubwa ni ngumu kufanya hicho kitu. Yaani tulikuwa tunaangalia mechi ya Ureno na Ufaransa. Kuna muda Cristiano Ronaldo unaona work rate yake imepotea kabisa. Nini ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya mtu kama Roberto Martinez, kocha wa Ureno? Alipaswa kumtoa aingize fresh leg, ambapo alikuwa Diogo Jota kwenye kikosi cha Ureno, lakini hakufanya hivyo. Matokeo yake Ureno akawa anakuja kukabia chini zaidi, wakawa wanawapa na ndio advantage Ufaransa ya kucheza kwenye eneo lao. Sio vizuri, ni kwa sababu tu Ureno ana quality, lakini isingekuwa hivyo Ronaldo alikuwa ni mzigo kwenye kikosi cha Ureno. Kwa hiyo damu changa ni muhimu kwenye mpira wa kisasa kutokana na mahitaji ya mchezo. Yaani kila mchezaji, wewe mshambuliaji, wewe beki, wewe kiungo, unapaswa muda wote uwe unafanya nini? Unazunguka kwenye mchezo, kwa maana ya kwamba uwe na work rate kubwa. Pace ya mchezo inapaswa kuwa kubwa, na ndio maana msimu uliopita Young Africans wamekuwa bora sana, wamesumbua timu nyingi sana hasa kwenye pace. Yanga ulikuwa ukishindana nao kwenye swala la pace, watakushinda.
Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 Yanga walikuwa washuki kwenye fitness. Yanga walikuwa na uwezo wa kufanyia pressing, na ukizingatia ligi yetu sisi timu nyingi sana technical ability yao ni ndogo. Yaani unaweza kaja kwenye game aka approach kucheza low block, kwa maana muda wote anacheza kwenye eneo lake. Kwa hiyo ukiwa unacheza na timu kama Young Africans ambayo ina wachezaji wengi ambao technical ability yao ni kubwa, bado vijana wadogo, wana uwezo wa kufanyia pressing na wakakuforce ufanye makosa hapo wakakuadhibu vile vile. It's obvious unaweza kukaribisha na ndio matatizo. Ndicho ambacho pia kilichowakuta Simba kwenye goli kwenye 5-1, kama unakumbuka. Simba kuna muda walizidiwa kwenye eneo la fitness, afu wakaja wakapanic wakaenda wakaadhibiwa. Yanga amewafunga watu kwenye style hiyo kwa muda mrefu sana. Kwa kwangu mimi kuwa na wakina Chasambi, wakina Edwin Balua, unaona wameongezeka wakina Jean Charles Ahoua, lakini ukiacha hivyo wameongezeka wakina hao wakina Augustine Okejepha, wameongezeka watu wakina Joshua Mutale. Simba wameanza kuibuild timu yao na wamejua wapi walikosea na wanapaswa kurekebisha. Sasa kufaulu kwa msimu unaokuja ni swala moja, lakini kutengeneza project ya muda mrefu ili ifanikiwe, hilo ni swala lingine. Wanasimu wanapaswa kuwa na uvumilivu. Baada ya hapo wanaweza kuona hayo matunda, lakini kama watu kuwa na uvumilivu watademand zaidi matokeo na mataji kwa muda mfupi, inaweza ikawa kosi pia.
Usajili wa nje Simba BA, naweza kusema mambo BA, lakini ukija katika usajili wa ndani mazengo mengi.
Mazungumzo yapi tena?
Lawi na
Sasa issue ya Lawi, issue ya babu za kimazingira. Okejepha anakuja hapa, hajawahi kukaa Tanzania, hajui mazingira, vipi kuhusu vyakula, hali ya hewa, umeona eh? Kwa hiyo anaweza kaja hapa akafeli kutokana na sababu za kimazingira, sio kwa sababu za kiwango. Kwa maana ya kiwango sina mashaka na kiwango cha Nandi Augustine Okejepha. Ni moja kati ya viungo wazuri sana, na Simba wamekuwa na matatizo sana kwenye eneo la kiungo cha uzuiaji. Ndio maana unaona wanaacha karibia wachezaji watatu.
Ni namba 6 basi
Yeah, of course.
box ama box to box.
Yaani bahati nzuri ni central midfielder. Central midfielder anaweza akachukua majukumu ya holding, anaweza akachukua majukumu ya box to box, na anaweza akachukua majukumu ya defensive midfielder. Unajua, yani ni viungo watatu tofauti ya ujue, holding, defensive midfielder na central midfielder na box to box midfielder. Box to box midfielder atacheza kwenye mabox yote la kwao na la mpinzani, ambapo Mzamiru Yassin yupo, alikuwepo Sadio Kanouté, simuona vizuri, wameshindwa kuweka out. Lakini Okejepha ana uwezo wa kucheza kama holding, yani kuna muda timu ikiwa ina press yeye anajua namna ya kuituliza timu, lakini kuna muda timu inaweza ikawa inashambuliwa afu mabeki wanakosa support, yeye ndo akawa anailinda ile back four ama back two kulingana na approach ya mwalimu, kwa sababu kuna walimu wengine wanapenda kushambuliwa na mafull, wanapenda kushambulia na mafull back. Kwa hiyo mabeki wanabaki wawili, kwa maana ya rest defense. Wale mabeki wawili wanatakiwa kulindwa na kiungo mkabaji. Ni nani? Ndio Augustine Okejepha ambaye kiuhalisia amekuwa na kiungo kizuri akiwa Rivers United. Kwa hiyo kwenye eneo hilo sina shaka, lakini football ni mchezo ambao hautabiriki. Anaweza akaja hapa na akafeli. Ndio mpira ulivyo. Yaani mtu asishangae mtu anatoka huko Nigeria afu anakuja hapa na afaulu. That is football na ni kitu cha kawaida. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo huo ndio uhalisia, lakini kwangu mimi kwa umri aliokuwa nao miaka 20, uwezo alioonyesha kwenye mashindano, experience ya kutosha, exposure, anaweza kaja Simba na akafanikiwa. Simba kwa kweli msimu huu wamejipanga, hasa kwenye sera ya usajili wamebadilika kabisa. Na hicho wanachokifanya hivi sasa wanatakiwa kifanye miaka 4 baada ya mafanikio, wanatakiwa wafanye hivi.
Kulikuwa kuna tunaweza kusema malalamiko ama maoni ya baadhi ya mashabiki wa michezo hapa nchini Tanzania.